Gani? Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watu ambao kwamba ametilia mkazo wafanyiwe wema ni jirani. Ndio sahaba mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alienda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltu bihi dakhaltu aljanna. Ya Rasulullah, hebu nifundishe jambo ambalo nikilifanya mimi nitaingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampatia maneno mawili peke yake, akamwambia kun muhsinan, kuwa mtu mzuri. Kun muhsinan, kuwa mtu mzuri. Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, kaifa a'lamu anni muhsinun, sasa nitajuaje mimi kama ni mtu mzuri? Angalia hamu ya masahaba kutaka kujua dini yao. Sahaba mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameacha shughuli zake, ameacha mali yake, ameacha kila kitu, ameenda kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, jambo gani ambalo kwamba mimi nikilifanya litaniingiza peponi? Mtume alimjibu maneno mawili tu, kuwa mtu mzuri. Ya Rasulullah, sawa, mimi nataka kuwa mtu mzuri, lakini nitajuaje kuwa mimi ni mtu mzuri? Kaifa a'rif anni muhsinun, nitajuaje kama mimi ni mtu mzuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, angalia jawabu Mtume sallallahu alaihi wasallam alolitoa, akamwambia sal jiranak, ukitaka kujijua ni mzuri wewe, nenda kaulize jirani zako. Jirani ndio wenye permit ya kukupasisha wewe kwa Mwenyezi Mungu kama ni mzuri au si mzuri. Mtume amwambia sahaba, sal jiranak, nenda ukaulize majirani wako. Jirani yako akikupasisha kwamba wewe ni mzuri, waishi na sisi kwa vizuri, hatujaona ubaya kwako, fa anta muhsinun, wewe utakuwa ni mtu mzuri. Na jirani yako akikwambia anta musi, wewe ni mtu mbaya, basi ndugu yangu ujue ni mtu mbaya ukweli. Mtume swalla sallam amwambia sahaba, nenda kaulize jirani yako. Kwa nini? Na Mtume aweza kumwambia wewe fanya jambo fulani ushakuwa mzuri, ama wewe kulingana na ibada zako ushakuwa mzuri. Angalia, hakukuzingatiwa ibada hapa. Ndio yule mwanamke mmoja masahaba alikwenda kwa Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, inna fulanata tusalli wa tasumu wa taqumu al-laila wa tatasaddaqu wa ya Rasulullah, kuna mwanamke mashaallah ameshika dini, yusali sala za faradhi, yusali sala za sunna, tahajjud hakosi, yuwasaidia maskini, yuwatoa, yuwasoma Qur'ani, yuwafanya kadha wa kadha, lakini tatizo lake mmoja tu, akamwambia haelewani na majirani zake. Mtume hata hakutaka zaidi, asema hiya finnar, permit hiyo ashapewa visa huyo. Mtume sala amwambia hiya finnar, yuenda motoni huyo. Ah, ya Rasulullah, yuamka tahajjud huyo, hiya finnar. Ya Rasulullah, yuasoma Qur'ani huyu kila siku yomaliza, hiya finnar. Ya Rasulullah, yuasali alfaraidh wan nawafil, hiya finnar. Mtume sallam hakuangalia ibada zake, kwa sababu ibada zako ikiwa hazikupelekei kuishi na uzuri na jirani yako, huna cha ibada unazozifanya hapo. Ndio masahaba, angalia siku moja Mtume swalla sallam, kwa kuwa a'mal tunazozifanya hizi ibadat tunazozifanya, ikiwa ibada tunazozifanya hazijaturekebisha sisi na hazijatufanya sisi kuwa ni wema kwa majirani zetu, basi hazina maana ibada hizi. Kwa jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akutaka kuwaonesha masahaba hili jambo ni zito, akaenda akakusanya masahaba wake akawauliza maswali mawili. Mtume auliza masahaba, ma taquluna fi zina, nyi mnaonaje na mwasemaje kuhusiana na tendo la uzinifu? Masahaba wanshtuka, mbona Mtume atuuliza kuhusu zina? Masahaba wakamwambia, haramahu Allahu wa rasuluhu fahuwa haramun ila yaumi alqiyama. Zina Mtume na Mwenyezi Mungu ameliharamisha, ya Rasulullah, wewe umeliharamisha na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo litabaki kuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallam akauliza, wama taquluna fi sariqa, mwasemaje kuhusu kuiba?
Masahaba akashangaa, akamwambia Rasulullah, kuiba ni haramu, umeliharamisha wewe na Mwenyezi Mungu, fahuwa haramun ila yaumil qiyama, litabaki kuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, la an yazniya ar-rajulu bi'ashri niswatin aisaru alayhi min an yazniya bimraati jarihi, mtu kuzini na wanawake 10 dhambi zake ni nafuu, ni sahali kuliko kuzini na jirani yako. Sasa tasawwar, ndugu Muislamu, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili jambo la kudharau jirani lilivyokuwa ni zito kiasi gani, imefikia mpaka dhambi yake kushinda zinaa mara 10. Hapa hakuhalalishwi zinaa. Mtume kusema aisaru alaihi, ni wepesi zaidi na ni nafuu zaidi, si kwamba zinaa ni halali, la wallah, si halali. Zinaa itabakia uharamu wake ni vile vile na adhabu yake itabakia ni vile vile, lakini kuonyeshwa uzito wa jirani jinsi alivyo hapa. Mtume awaambia masahaba, mtu kuzini na wanawake 10, wewe kuzini na mwanamke mmoja tu dhambi zake utaziweza? Kaifu wanawake 10? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu la an yazni ar-rajulu bi'ashri niswatin, mtu kuzini na wanawake 10 dhambi zake ni nafuu kuliko mtu kuzini na jirani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kuhusu kuiba, la an yasriqa ar-rajulu min ashrati buyutin, mtu kwenda kuiba nyumba 10 zisokuwa za jirani yake, aisaru alaihi min an yasriqa min baiti jarihi, dhambi zake ni nafuu kuliko dhambi za mtu mwenye kuiba kwa jirani yake, anayemuibia jirani yake. Hebu fikiria ndugu Muislamu, huyu jirani ni mtu mzito aina gani, na sisi tumemdharau kiasi gani? Hatuna hamu naye, hatutaki kujua shida zake. Wewe wapika mazuri mazuri katika nyumba yako, jirani ambaki kuvuta harufu, akate tonge la sima, wewe wakaanga maini, wakaanga michuzi michuzi, yeye akaya ile sima kwa harufu ya mchuzi wako. Ndugu Waislamu, ni jambo zito. Mtume sallallahu alayhi wasallam awapatia wasia wanawake, awaambia ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu. Message hii iende kwa kila mwanamke wa Kiislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun lijaratiha, jirani asimdharau jirani mwenzake, walau firsi na shatin, hata ukipika marondo kwato za mbuzi ama za ng'ombe, usimtupe jirani yako, nenda kampatie. Angalia uzito wa jirani. Mtume sallallahu alayhi wasallam husia wanawake wanapopika vyakula vao, usiseme hichi chakula si chakula kizuri, la. Mtume akwambia hata ukapika marondo, miguu ya mbuzi, miguu ya ng'ombe, umpika kwato za ng'ombe za mbuzi, tia kwenye kibakuli umpelekee jirani yako. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna li jarain, mimi nina majirani wawili, fa ila ayyihima uhdi, mimi nataka kumpelekea zawadi, zawadi ni moja, jirani wawili, sasa nimpelekee yupi ya Rasulullah? Mimi sitaki kumdhulumu yoyote katika hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ila aqrabihima minki baba, mpelekee yule ambaye kwamba mlango wake uko karibu na nyumba yako.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.